Karibu miezi 2. Utasikia nimetaja majini naitwa Maimuna, utasikia nimetaja jini naitwa Makata, utasikia nimetaja jini Subiani, utasikia nimetaja jini Mahaba, utasikia nimetaja jini Johari. Utazitaja nyingi. Siku moja nilikuwa nafundisha, ndio maana sipendi kuifundisha. Mtu akatoka, sijui alitoka wapi na kisu akuja kunidunga. Sasa naongea nikijua na dili na vitu viko na vinafanya kazi. So naanza polepole, twende taratibu. Genesis, not Genesis, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 9 tusome. Tuanzie 7. Tuanzie 7. Ufunuo wa Yohana. Acha nisitumie simu watu waseme ni simu yako. Hebu leo kwa mara ya kwanza. Kulikuwa na vita mbinguni. Chambua Biblia ni tofauti na kuhubiria watu. Nataka twende pamoja. Nataka kukomboa mtu. Deliverance si prophetic. Prophetic sana inakuwa Ijumaa. Ijumaa nitakutabiria, nikwambie naona hii, naona kile. Leo ni deliverance. Huwezi mfanyia mtu prophetic kama hujamfanyia deliverance. Kulikuwa na vita mbinguni. Hiyo kitu inaachwa hapo. Kama uko na Biblia inamaanisha kuna mstari, kuna message kubwa inakuja. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Akapigana na yule joka Mikaeli. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Sasa joka alikuwa na malaika zake, Mikaeli alikuwa na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mahali pao pakaondolewa mbinguni. Yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Taratibu tu twende. Akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa kama kuna mtu alitendewa na kuna ushuhuda tangu kuje kwa ile mkutano tumefanya leo, nitakupea nafasi ushuhudie. Maana hiyo ibilisi wako utamshinda kwa ushuhuda. Nimesema utamshinda kwa nini?